The road to success is always under construction. Lily Tomlin. Nukuu hii ni nzuri sana ambayo imekuwa ikinisaidia sana kufikiria na kuleta mabadiliko katika maisha yangu mara nyingi sana kwa sababu ya ukweli ulio ndani yake. Kwamba njia ya kuelekea kwenye mafanikio au barabara ya kuelekea kwenye mafanikio siku zote au nyakati zote huwa ipo kwenye matengenezo. Kuna sehemu itafika hivi bana, inabidi mchepuke, mpite pembeni, mpite sijui huku njia gani, service road, mrudi tena, hapa kidogo mawe, mashimo sijui. Kwa hiyo unaweza ukategemea chochote kile na unaweza ukafika sehemu tena njia hamna kabisa, inabidi mchanje pembeni hivi nini. Hiyo ndio njia ya mafanikio. Maana ya somo la leo ni kwamba ukielewa mapema zaidi ukweli huu, nukuu hii inavyosema kwamba njia ya kwenda kwenye mafanikio siku zote huwa iko kwenye matengenezo. Ukielewa ukweli huu mapema sana, ukaingia ukakaa kwenye akili yako mapema, itakusaidia sana at least kupata wepesi fulani unapokuwa unaiendea njia yako ya mafanikio. Sisemi itakuwa rahisi, lakini ukishalielewa hili mapema, ina maana vinatokea vitu ambavyo unajua nilitegemea hii. Yaani nilitegemea vitakuwepo, kwa hiyo hamna shida, nishajiandaa. Ina maana utajiandaa, si ndio? So karibu sana leo hii tuangalie mambo matatu muhimu unayotakiwa kufanya ili kuweza kurahisisha zaidi jambo hili katika maisha yako. Karibu. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibuni sana sana sana, especially wale ambao wanajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa. Wow, leo ndo wameigundua channel hii. Karibuni sana jamani. Mnachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification. Itakufanya uweze kupata video zetu pale, kuwa katika watu wa mwanzo kabisa wanaoziona zinapoingia tu hewani. Sawa sawa. Na pia usisahau sana kutuandikia maoni yako, tupe maoni yako, tupe kile unachofikiria. Unahisi tunafanya vizuri au tunafanya vibaya, wapi tunakosea, wapi tunapatia, tuambie. Itatusaidia sana katika sisi kuangalia nini tunakirekebisha, kwa sababu kila siku napitia nasoma comments niweze kuona wapi tunarekebisha na kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa topic zipi unapenda tuongelee zaidi, tuambie. Una matatizo yapi kwenye maisha yako ambayo unafikiri tukiagusa unaweza kujifunza kitu na wengine pia, tuambie. Okay? Na ukituambia tafadhali hakikisha unatuandikia pia jina lako na mahali unapotokea. Sasa leo hii nilianza na nukuu nzuri sana kutoka kwa dada mmoja anaitwa Lily Tomlin, ambayo inasema kwamba the road to success is always, always, always under construction. Kwamba njia ya kuelekea kwenye mafanikio siku zote huwa iko katika ujenzi. Yani huwa haijakamilika. Unakuta wapo mafundi ujenge ili umeweka container barabarani inabidi mpite pembeni. Vitu kama hivyo. Nikasema kwamba utakapouelewa ukweli huu mapema itakusaidia zaidi kurahisisha safari yako ya mafanikio. Na hiki ndio tunachokitafuta. Sasa tunawezaje? Hata tukiwa tumejua tunafanyaje? Kuna mambo matatu ambayo ukiyaweka kichwani vizuri leo hii, trust me, the rest is history. Utakuja kunishukuru sana baadaye. Jambo la kwanza ni kukubali kwamba kwenye maisha kuna mabadiliko au mabadiliko yapo. Accept changes. Kubali mabadiliko yapo. Kwa kuwa mabadiliko yapo, na nimeshakwambia tayari kwamba njia ya kuelekea kwenye mafanikio siku zote huwa haijakamilika, inamaanisha kwamba unatakiwa ujue akili yako ukiwa unaelekea kwenye hayo mafanikio, sijui unafikiria kitu gani au unataka kufanikiwa kwenye jambo gani, unatakiwa ufikirie hivi kwamba sio destination, it's not the destination but it's the journey. Kwamba yani flavor yenyewe sio kwenye kule unapoenda, yani kwamba tunaenda Arusha kwa mguu. Kwa hiyo sio tuwaze Arusha wala usifikirie kuhusu Arusha. Tayari mnaenda na ramani mnayo, nyie nendeni, lakini acha kupafikiria Arusha. Kwa sasa fikiria safari yenyewe. Na tunaambiwa kwamba watu wengi huwa wanakosa vitu vingi sana, especially masomo, hujifunza humu njiani kwa sababu akili huwa iko kule wanapotaka kwenda. Matokeo yake wanapitwa na vitu vingi sana ambavyo vingeweza kuwasaidia kama silaha. Unajua masomo, kuna vitu unajifunza hapa, baadaye unatumia ujuzi huo au elimu hiyo kutatua tatizo lingine ambalo lipo mbele. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaweka vizuri na kujua kwamba sio destination bali ni safari yenyewe. Lakini uwe mwepesi pia kupokea mawazo mapya, kupokea fursa mpya, yani kwa watu mbalimbali ambao wanakuwa wanakuletea chochote kile. Sawa sawa. Iwe ni mawazo, ziwe ni fursa, au kiwe kitu chochote kipya, ni muhimu sana akili yako iwe tayari kupokea, kwa sababu wakati mwingine umetoka nyumbani kwenu na ramani fulani ambayo inaonyesha kwamba utafika safari yako kwa dakika 10, lakini unakuja kugundua kwamba hapa wazee tutatumia masaa 4. Masaa 4, je, ulikuwa na plani yoyote sasa ya masaa 4? Hapana, labda hata chakula ulikuwa nacho, si ndio? Kwa maana ni muhimu sana uhakikishe kwamba idea mpya zinazotokea, angalia, pima, inafaa, chukua. Sio vizuri kuanza kudharau tu, labda mtu analeta idea una hakuna bana, watu wavile wataitaga idea wapi?
Watu wengi sana wenye mawazo kama hayo wamejikuta wakipotea. Okay, tuende kwenye jambo lingine. Jambo la pili ambalo litatusaidia sana kuweza kurahisisha safari yetu ya mafanikio pamoja na vikwazo vilivyopo ni kuwa mvumilivu, kuamini kwamba uvumilivu unalipa. Naomba nikwambie kwamba njia ya mafanikio haiwezi kuwa rahisi. Hii tayari imeshaandikwa, imebandikwa hapo. Then wewe unafanya nini baada ya kujua ukweli huo? Basi jambo la kwanza, hakikisha kabisa kwamba unaelewa kabisa kwamba changamoto, vikwazo ni sehemu ya mafanikio. Yaani, na bila hivi ukivitoa hivi kutakuwa hakuna mafanikio, kwa sababu mafanikio inatakiwa liwe taji kubwa fulani, ni zawadi kubwa ya mtu ambaye amefanya nini? Amevumilia vikwazo, changamoto alizokutana nazo. Kwa hiyo lazima ziwepo ili mafanikio yatokee. Sasa ukishafahamu mapema, ukakubali mapema, ina maana ndio utajiandaa. Formula ya bahati inasema nini? Kwamba lucky happens when an opportunity meets preparations. Kwamba bahati inatokea pale ambapo fursa ikikutana na maandalizi. Maandalizi yanakuja baada ya ukielewa kwamba safari hii ninayoenda chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo najiandaa kwa hali yoyote itakayotokea, niwe niko vizuri. Kwa hiyo nitabeba kile kitu muhimu ambacho naweza nikakihitaji, hata kama kwa sasa hivi hali hiyo haionekani, kwamba kunaweza kuwa na mvua, weka mwamvuli. Lakini mvua, wewe beba mwamvuli, huwezi jua. Sawa sawa. Hicho ndio ninachokiongelea. Lakini kitu kingine ni kuelewa kwamba mafanikio wakati mwingine yanaweza yasiwe mara moja. Kuna watu wanaweza wakafanya jambo wakafanikiwa mara moja, lakini hao ni wachache sana. Lakini mara nyingi sana, katika kesi nyingi zaidi, mafanikio huwa yanakuja polepole. Ukishajua kwamba mafanikio yanakuja polepole, wewe unatakiwa kuwa nini? Mvumilivu. Uvumilivu unalipa. Kwa wale ambao mnapenda kuangalia movie, filamu nini, unaweza kutafuta movie moja inaitwa Flaming Hot. Flaming Hot, F-L-M-I-N, Flaming Hot, H-O-T, all right? Movie hii bwana inaongelea jamaa mmoja anaitwa Richard ambaye alikuwa anafanya kazi as a janitor, just msafishaji tu kwenye kampuni fulani, lakini hiyo kampuni inatengeneza crisps hizi ambazo zinauzwa huko. Sasa soko limekuwa gumu, limekuwa yani halieleweki. Yeye sasa kwa ufupi sana ni kwamba yeye anakuja kugundua recipe fulani ambayo nzuri na pilipili fulani ambayo yani watu wangeipenda nyumbani, yeye na mkewe. Katika kupika pika tu nyumbani wanagundua ile, then anakuja kupresent hilo swala moja kwa moja kwa CEO mwenyewe. Mwenyewe anamrudisha kwenye kikao, anaita wale mameneja wake wote wanakaa, jamani mtu msikilize huyu. Mtu ambaye sio professional katika kuelezea, hajui chochote, wanamkejeli, wanamcheka pale mameneja wengine kwamba huyu vipi anaingilia fani somo hajui. Lakini mwisho wa siku anashinda contract kubwa sana na kurekebisha maisha yake yote. Kwa nini? Kwa sababu ya uvumilivu. Na ameuonesha sehemu nyingi sana. Kama mpendaji wa movie Flaming Hot, utajifunza vitu vingi sana. Twende kwenye jambo lingine. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba unajiboresha kila wakati. Kujiboresha kila wakati ni kujua kwamba mwanadamu yoyote anahitaji maarifa ili kuweza kupropel vizuri au kuweza kuexcel au kuweza kufanikiwa au kuweza kwenda mbele kutoka sifuri kwenda hero, zero to hero. Unatakiwa uwe vizuri sana kimaarifa, kwa sababu vitu vingi kwenye maisha vinahitaji maarifa. Kama sio kila kitu, naamini labda kila kitu kinahitaji maarifa. Sawa sawa. Kwa hiyo kujiboresha ni pamoja na kujua kwamba nahitaji ujuzi wa namna gani, nahitaji kujiongezea maarifa ya namna gani, vinapatikana wapi. Kwa sasa hivi tuna bahati sana, tuna internet, tuna social media, we have platforms like YouTube. Unatuona sisi, I'm telling you. Yes, unaweza kuwa unakuja huku YouTube unatafuta entertainment, no problem, lakini hakikisha channel kama Success Path Network, wewe unafuatilia mpira, wewe unafuatilia muziki, wewe unafuatilia sijui nini, lakini channel kama Success Path Network ni channel ambayo kuhakikisha you lock it, it's all there. Yani you keep it on lock, it's there. Kwa sababu every now and then unaweza kuwa unarudi unajifunza kitu fulani kuhusu maisha yako, unaweka sawa wakati unaendelea kufurahi. Alright? Fanya unachofanya, lakini mwisho wa siku you'll have to pay bills, unatakiwa kulipa kodi, unatakiwa kuleta chakula, unatakiwa kufanya hiki, ina maana you must have some ideas za kuweza kuendesha maisha yako, si ndio? Na sisi ndio tunachofanya. Tunafanya watu waweze kuwa bora zaidi. Mimi naona furahi sana nikiona comments za watu wananiambia kwamba channel yetu imewasaidia kufanya majambo kadhaa. That's nice. Kama na wewe ni mmoja wapo pia unaweza ukaniambia. So, leo hii umechukua nini katika vitu vitatu nilivyoshare kwamba unaweza kabisa sasa maisha, mafanikio ni njia yake ni ngumu sana, ina vikwazo vingi, changamoto ni nyingi, lakini tunatakiwa tusafiri katika njia hiyo bila kutafuta shortcuts. Why? Because shortcuts sometimes are long cuts. Kwamba wakati mwingine hizo shortcuts huwa ndio njia ndefu zaidi. So kile ulichojifunza leo niandikie chini kwenye comments. Usisahau kuweka jina lako pamoja na sehemu unayotokea. Mimi ni Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Till next time, bye bye.